Jibu. Uliza swali kweli kwamba halipo jibu lake, na mtu pia ataona kweli wewe uko serious na hiyo program au hiyo issue unayofuatilia.
Jibu
Adela, nimependa kusema kwamba udhani mtu anaweza akauliza swali lipya sana.
kweli.
Kuna watu wanakuwaga very creative na maswali yao. Surprise.
Ah,
I agree, lakini sio basic like unaenda unauliza hivi kwa umri wangu nitaruhusiwa kweli jamani?
Yeah, naelewa. Kweli kabisa, kweli.
Naona. Yeah. Kwa hiyo nitaendelea sasa. Kwa hiyo of course, yani DAAD sio ndio watu pekee ambao wanatoa scholarships. Kuna institutes nyingine nyingi tu au makampuni mengine tofauti tofauti ambao pia wanatoa scholarship. Kwa hiyo hapa tu nimeandika link nne tofauti ambazo ni starting points ambazo unaweza ukaenda ukaangalia. Hizi ni scholarship ambazo kwa upande wangu mimi, kwa maono yangu ni kwamba Watanzania wengi wapo nini wanaruhusiwa au katika zile criteria za application tuna pass. Kwa hiyo hizi website pia naweza nikashauri unaweza ukafungua ukaangalia website moja baada ya nyingine. Of course maelezo yako mengi ndani yake, hatuwezi tena tukaingia moja moja kuangalia kitu gani kinahitajika, lakini in general ni kwamba unaweza ukatumia hizi links kuendelea kutafuta scholarship, kwa sababu kama nilivyosema DAAD sio kama ni watu pekee ambao wanatoa scholarship Ujerumani. Kwa hiyo hapa pia unaweza kupata information tofauti tofauti ya scholarships. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi tumekuja katika swala ambayo nalipendelea zaidi kuzungumzia kwa sababu watu wengi hawana taarifa nazo, especially Watanzania wengi, kuhusu PhD, masomo ya PhD Ujerumani. Kwa kuna aina tatu za PhD au jinsi tatu tofauti ambazo unaweza ukasoma PhD Ujerumani. Kwa aina ya kwanza ni PhD katika university ambayo pia ndani yake kuna of course ziko tofauti tofauti, lakini sita dive deep, lakini in general kwamba PhD Ujerumani, especially technical one, wewe unakuwa ni member wa teaching teams or lab ya hiyo institute ambayo unasoma. Kwa hiyo of course contract yako inaweza kaelezea kwamba wewe utasaidia kufundisha au hapana, si ndio? Au utaelezea wewe utasaidia kufanya researches nyingine au utakuwa base peke yake katika researches yako ambayo topic yako husika. Lakini in most cases PhD nyingi za Ujerumani, naweza kusema pia 99% especially the public university, tayari ziko kwa funded. Kwa maana yake wewe unakuwa unapewa posho au mshahara kwa lugha rahisi kila mwezi katika kipindi cha PhD yako wale, ambao most cases unapewa maybe contract miaka 3 au 4. Kwa katika hiyo muda ambao unasoma PhD yako unakuwa tayari una source of funding, ndio. Kwa PhD aina ya pili ni non-university research institutes. Kwa hiyo hizi ni institute kubwa ambazo nyingi zinakuwa zinajulikana worldwide. Kwa unaweza tukasema sijui Fraunhofer, wao sio chuo, lakini wao ni institute ambayo wanafanya research tofauti tofauti, si ndio? Kwa kuna institute nyingine mfano kama watu wa medicine ya cancer, nadhani ipo Heidelberg ambayo inafahamika sana. Kwa hiyo sasa ndani yake wao wanakuwa wanatoa topics za kufanya PhD, lakini kwa sababu wao sio university wanakuwa wanafanya ubia na vyuo vingine. Kwa maana yake wewe unapo apply, una apply katika hiyo research institute, unapata mkataba kutoka hiyo research institute na mshahara wako unatoka katika hiyo institute au research institute ambayo ni non university. Lakini mwisho wa siku katika mambo yako ya masomo yako, research zako, unakuwa na supervisor wa pili au wa tatu ambaye anatoka chuoni, ambaye mwisho wa siku sasa hiyo PhD diploma yako unayopokea inatoka katika iko chuo husika. Kwa maana yake kwamba wewe ni mfanyakazi wa research institute, lakini mwisho wa siku PhD yako inatoka chuoni, kwa sababu kama nilivyosema hiyo research institute haina haki ya kutoa PhD diploma. Na option ya tatu ambayo this is my favorite, PhD in industry. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakuwa kuna makampuni tofauti tofauti katika sekta tofauti tofauti. Kwa unakuta makampuni mengine maybe sekta ya nini automotives, makampuni mengine sekta ya afya, si ndio? Makampuni mengine sekta ya biashara. Wanachofanya wao, unakuta ndani ya kampuni wana research topic au questions ambayo wanataka kuijibu.
So kujibu hii hapa, manake wanaandaa funds, wanamtafuta mtu ambaye yeye kazi yake ni moja tu, ku work on this research or yeah, research goal or research questions. Kwa maana kinachotokea ni kwamba wao wanaandaa tangazo kwamba tunahitaji mtu fulani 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 atufanyie research fulani, na mwisho wa siku utapomaliza kipindi cha research yako unapata nini, PhD yake. Kwa hiyo in this option pia PhD yako inatoka katika chuo, kwa kampuni inakuwa inafanya kazi pamoja na chuo yani. Kwa kama mfano kama tulipoanza mwanzoni nilisema pia mimi nilipata nafasi ya kusoma hiyo industrial PhD ambayo of course ni personal nini experience yangu. Ni kampuni ambayo ilikuwa ipo katika automotive industry na wao walikuwa wanatengeneza kama dashboard za magari Mercedes na ni makampuni mengine makubwa. Kwa wao walikuwa wanataka kufanya ni kwamba walikuwa wanataka kudevelop new simulations jinsi ya kuproduce hizi parts kwa kutumia mbao, ambapo katika nini literature review you cannot find the simulation anywhere ambayo ni nini iko nini ya kuaminika. Kwa maana yake research question yangu mimi ilikuwa ni kutafuta simulation ya iko ya hiyo ya nini ya hizo products. Kwa maana yake in this case ilibidi nitafute mwana profesa wa chuo, na baada ya hapo nilikuwa naweza kuanza PhD. Lakini kabla ya kuanza PhD, of course, corporate life happens, na kuna kampuni nyingine ikawa imenipa contracts nyingine ambayo mwisho wa siku niliamua kwenda kufanya nini, kufanya full time kama engineering. Kwa hiyo kama mtu akijiuliza sasa kwamba kuhusu industrial PhD, kama nilivyosema, most cases ni makampuni makubwa wanakuwa wanatoa hizi nafasi, na katika mambo ya supervision, kama ukijiuliza, unakuwa una supervision ndani ya kampuni ambao ndo mtu wako wa kwanza kuongea naye, alafu pia unakuwa na supervision ya profesa mmoja. In some cases, kama kesi yangu mimi ilikuwa na supervision ya profesa mawili katika vyuo tofauti tofauti, yani unaona. Na kesi ya tatu, jinsi gani ya kutafuta hizi offers. Kwa hiyo hizi offer hazipatikani vyuoni, hizi offer au website za vyuo. Hizi offer inabidi uende katika website ya hiyo kampuni husika usearch katika job description zao yani. Kwa mfano kama wewe ni mtu wa mambo ya nini, sijui mambo ya pharmacy tuseme, si ndio? Kwa unaweza kaenda katika website ya Bayer ambayo ni kampuni kubwa sana ya madawa Ujerumani, au Evonik, si ndio? Ukaingia katika website yao ukatumia hizi hapa keywords tofauti, nimeandika hapa nne, kusearch kwamba kama iko kampuni wanatoa, wow, at that moment wana position ambazo ni PhD. Kwa mfano Ujerumani, sasa nimeandika hizi keywords kwa sababu Ujerumani PhD ina majina tofauti. Of course ina classic jina PhD, pia inaitwa doctorate au inaandikwa doctorand ni Kijerumani au promotion. I mean, hii promotion sio kwamba unaongezewa cheo, a a. Wajerumani wanaita promotion ni nini? Ni kwamba unakuwa promoted kuwa doctor kwa lugha rahisi yani. Kwa hiyo nimeandika hizi hapa keywords kwa sababu unakuta utaona page inayofuata kuna nini hizo advertisement nyingine imekuwa imetumiwa tu jina moja kati ya ile hapa. Kwa mfano kama ukisearch katika website yao PhD unapata jibu zero, lakini ukiandika doctorand, kwa sababu katika job description wametumia doctorand, then hizo option au majibu yanatoka katika website yao. Unaona? Na advantage kubwa ya hii program au industrial PhD of course ni kwamba mshahara wake ni mzuri sana, kwa sababu unakuwa mshahara wake above mshahara wa PhD ambao ungeweza kupata chuoni au ungepata katika hizi non university institute, si ndio? Na kitu kingine kizuri ni kwamba upo ndani ya kampuni, so you can learn more about program nini department nyingine ambazo zinafanyika ndani ya hiyo kampuni husika. Unaona, na mwisho wa siku in most cases una chance kubwa ya kubaki pale, sababu kama ukifanya kazi nzuri, of course they would like to keep you and you work on the other projects. Kwa hapa nimeandaa mifano miwili ambayo tunaweza tukaangalia tu in general kwa juu kwa juu. Kwa kuna tangazo hili la mwanzo kushoto. Na
Na swali lakini nafikiri kwenye slide nyingine uliotoka kabla hii slide Ya kwanza nafikiri.
nasikia. Ndio. Ndio.
Kuna hii link hapo hujaelezea. Hii link ilikuwa
Aha, so hii link ni kwamba tu inaelezea ambacho nimeelezea mimi, inaelezea kiundani yani. Kwa mimi nimesummarize kwamba hizi aina tatu za vyuo, si ndio?
Sawa.
Ukifunga maanake hii link utaona kuna video kabisa ambayo inaelezea sasa zaidi kuhusu hizi aina tatu tofauti za vyuo au za PhD, samahani. Ngoja. Kwa maana yake ngoja nifungue link, unaona. Kwa hiyo hii link ni kama tu source yangu mimi ambayo nimeandika hapa, kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye akitaka kuelewa zaidi sasa hizo tofauti kiundani, kwamba hapo unaweza kaja ukasoma maelezo yote, unaweza kufungua pia link inakuelezea zaidi kwamba kiundani, lakini kama nilivyosema ni kwamba ni slide ambayo ni fupi, kwa mimi nimesummarize vitu ambavyo inabidi ujue au vinaelezea, ambavyo pia ukiingia katika hii link utapata maelezo zaidi kuhusu aina tofauti tofauti za PhD. Lakini in general ni kwamba nilichokielezea ni kama ni summary ya maelezo mengi ambayo yako hapa.
Asante sana. Hiyo summary hapo utakuwa umetuokoa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pia tukakukuta Ujerumani huko kwenye industrial PhD, Omari
Naam.
Kwamba tena
Anaweza karudi, anaweza karudi, eh?
anaweza akarudi.
Anaweza karudi postdoctorate.
wanasema wanajua wanasemaje? Wanasema nimekaa pale.
Eh? Eh.
Eh, niko nimekaa pale.
Ndio. Unaona. Kwa hiyo mifano miwili nimeandika tu hapa ili watu waweze kuona ni kwamba nini sasa advertisement zinakuwa katika aina gani, unaona. Kwa mfano kama ya kwanza ya kushoto ya Mercedes, katika jina la advertisement kwa PhD doctorate mfano, si ndio? Kwa maana yake ni search doctorate kaja. Kwa mfano kama sasa hii maana yake hapa wanatoa maelezo yote, yani kwamba ni vitu gani challenge ambazo unazitegemea kukuta, si ndio? Wanaangalia, wanamtafuta mtu wa design gani, mwenye background engineering, unaona, mtu mwenye anajua machine learning. Kwa hiyo anaelezea kila kitu, ni kwamba lugha gani, mfano kama hapa andika fluent English language. Kwa maana yake even though ni kampuni ya Ujerumani ambayo ndani watu wake wanaongea Kijerumani na lugha nyingine, lakini katika programu yako wewe unategemewa kuongea Kiingereza fluent, maanake PhD hizo nini, doctorate yako au kama ni papers utazoziandika itabidi ziwe za Kiingereza, si ndio? Na contact persons wako wa ndani ya kampuni wote wapo fluent Kiingereza. Kwa hiyo maana yake sio kwamba lazima unapoangalia katika hizi PhD uwe unajua Kijerumani kama nilivyosema katika mambo ya masters. Kwa kama PhD, yeah, advertisement, they are looking for someone who speak English, then you just have to prove or like to be good in English more or less. Unaona? Kwa point mkubwa muhimu ambayo nataka nizungumzia hapa ni swala la supervision. Unaona? Kwa unakuta hapa kabisa ishaandikwa tayari kwamba of course supervision inabidi iwe katika mwalimu wa professor, sorry, professor katika chuo, si ndio? Lakini sasa mwanafunzi yeye ndio yupo responsible kutafuta supervisor husika. Kwa maana yake hii ni kama option ambayo nilikuwa nayo mimi yani. Kwa maana yake una apply katika kampuni, unafanya hizo interviews, kampuni ikisema yes, maana yake unapewa ni kama pre-contract. Pre-contract maana yake ni kwamba wewe unaruhusiwa utaanza PhD yako the moment umepata supervisor katika chuo. Kwa maana yake sasa you need to look for professors ambao wanafanya researches katika direction yako wewe, and then you can present yourself. I mean, of course, stage ya kwanza ni email, ukawaelezea kwamba una this position ambayo umepata katika kampuni and then you want to do PhD, and kama wao wapo tayari ku supervise, unaona. Na from my experience, maprofesa mara nyingi wanakuwa kujibu haraka yani. Sababu kubwa ni kwamba profesa anajua kama akikusupervise wewe, manake atakuwa na direct contacts na hiyo kampuni, na in many cases pia chuo au department yake au institute yake katika chuoni kinakuwa kina hizi NDAs na agreements nyingine ambazo zinakuwa zina financial benefits kwa profesa huyo husika. Kwa hiyo most cases profesa atakujibu kwamba yeah, hiyo ni project ambayo, I mean, kama nilivyosema, nachozungumza hapa kila kitu ni experience yangu mimi, ni kwamba kwa experience yangu mimi wakati na apply industrial PhD, na profesa wote walikuwa wananijibu na ananiambia kwamba okay, hiki ni kitu ambacho katika field yangu, so I can do this In other cases maprofesa wakwambia, bwana, hiyo ni kitu ambacho sio field yangu, kwa hiyo siwezi kusaidia chochote. Unaona? Kwa mfano mimi my case kwamba nilipata profesa wa kwanza, lakini alikuwa ametoka katika Applied University, yes, University of Applied Science, ikabidi nitafuta profesa wa pili ambao wote tayari walikuwa willing kunini kuni supervise. Unaona? Kwa hiyo option mfano wa pili huu nimeandika hapa kwa sababu pia huu muhimu, kwa sababu katika mfano huu mwanzoni tu kabisa yani kuna maelezo kwamba PhD yako inatoka chuo fulani na tayari wana profesa ambao katika iko chuo ambao wanafanya naye kazi yani. Kwa hiyo nimeweka mfano wa pili maana yake kuonyesha kwamba sio kila industrial PhD inabidi ujitafutie supervisor wako. Kuna nafasi, chances nyingi pia ambazo tayari kampuni imeshafanya their own homework and then they have already their professors or the university supervisor or like counter nini, watu wanaofanya nao kazi pamoja. Kwa maana yake sasa, kama kwa option hii ya pili mfano ambayo ni PhD katika mambo ya 6G technology, kwamba wewe hapo una apply chuo katika kampuni, the moment kampuni imekukubali, maanake tayari wewe uko qualified or automatic, chuo pia kimekukubali maanake. Kwa hiyo in this case hautahitajika kufanya application nyingine chuoni kwa sababu usha pass application ya kwanza kwenye kampuni. Unaona? Kwa hiyo in general hii ni kwamba kama nilivyosema ni information za industrial PhD based on my own experience. Of course vitu vinaweza kubadilika na vitu kama vingine, lakini nilikuwa hapa nataka nielezee tu hizi opportunities za industrial PhD ambazo zinapatikana. Na of course kitu kingine muhimu, in most cases pia kunakuwa kuna tayari kuna namba au na email za watu ambao ni contact person katika kampuni, kwa hiyo unaweza ukawa contact pia ukawatumia mails na vitu kama hivyo.
Sawa, hii inaonekana ni bonge la fursa.
Ndio.
Yeah, swali ambalo
6G.
Umebakia 3G nini? Wachina hapo 10G by the way.
you'd be surprised that they are Sadam, labda kuwasaidia tu watu hivi, tunaona vingi vinaweza kuwa ni vitu obvious kwa mtu ambaye ameshavipitia, lakini kwa audience yetu hapa naona kama ni swala ambalo inabidi tuliaddress kidogo.
Naam. Ndio. Ndio.
Kama utojali unaweza ukatuambia tu your experience, yani ukashare your experience wakati ulianzaje kutafuta huyo au maprofesa au kufanya nao hii PhD. Sasa umeingia kwenye makampuni, umeshapata hiyo opportunity. Sasa hivi unaenda kutafuta, umesema ulituma email, lakini hiyo nafikiri kutuma email kuna
Ndio. Ndio.
hadi
Swali nimelielewa vizuri yani. Kwa hiyo yeah, okay, kwa hiyo naweza nikajibu kwa aina hii yani. Kwa hiyo mimi of course nini ile kwamba contact, okay. Process ya kwanza ilikuwa kuwa accepted na hiyo kampuni, si ndio? Kwa hiyo nilipitia normal process kwamba nimeona tangazo, nimeona kitu ambacho kiko nini, kiko I'm interested, sababu nini master's thesis yangu nilifanya katika vitu ambavyo vina relate. Kwa hiyo maana yake nikawa nimeandika first kwamba application process yangu niliandika documents ambazo ziko katika nini application process, ndio kwamba nimetuma document zote ambazo wanahitaji kwa motivation letter, nikaandikia vizuri kwamba okay, I have this experience, I have this, I did this, I did this, and I think according to my experience, like combined and everything, I'll be like very helpful for this project, na naweza nikafanya kazi katika, naweza nika achieve hizo goals ambazo nyewe mmejiwekea, si ndio?
sawa,
Kwa hiyo maana yake wakapokea ya nini sasa, kampuni ikapokea application document zangu, then they checked and then they were happy with the document, then tuka arrange kama interview. Kwa nikafanya kama interview tatu, if not mbili. Kwa nilivyo pass, maana yake ndo kawa wameniambia kwamba you have to look for your own supervisor, si ndio?
sawa.
Kwa step yangu mimi ya kwanza ilibidi sasa ni Google tu kwa lugha rahisi, ni kwamba program ambayo nataka nisome, kwa kama ilivyo ni Google tu rahisi kwamba wood simulation, ambacho ndio kitu ambacho nataka nisome, professor in Germany. Kwa hiyo expectation yangu mimi ilikuwa kwamba nione maprofesa ambao wanafanya kazi au wanafanya research katika hii specific topic yangu mimi yani. Kwa lugha rahisi unaweza ukajisearchia tu kwenye Google, si ndio? Ukasema research institutes which are working tuseme for maybe cancer or like, let me nasema tu mfano wowote, si ndio? Kwamba sitaki kubase mifano kwamba specific kwa engineering, kwa sababu pia kuna watu wengine ambao hawapo katika nini hiyo engineering, si ndio? Kwa watu lugha rahisi ni kwamba inabidi ufanye searching, ujue tu in general kwamba okay, katika Ujerumani yote kuna institute ngapi ama profesa wangapi au vyuo vingapi ambavyo wana departments ambazo they are working in some shape or form katika direction ambayo nataka mimi, si ndio? Kwa maana yake kuna wengine of course kwa first look kwa mimi nikaona wako vizuri, baadaye sasa nikachukua, kwa sababu pale kuna nini, kuna email ya professor, si ndio? Kwa hiyo ninavyoandika email ya professor sasa inabidi sasa ujitambulishe upya, mwanzo from zero, kwamba u formulate email yako vizuri, iwe short but iwe clear. Kwa mimi maprofesa wengi nikawaandikia kwamba bwana, mimi ni mtu fulani na qualification hizi na hizi na hizi, in short kwamba nimetoka Tanzania, nimesoma Uturuki, nimemaliza masters Ujerumani, na sasa hivi nimepata chance ya kufanya PhD ambayo ni industry, na hii kampuni ipo willing ku cover all the costs ambazo zitakuwa incurred. Of course hiyo ni swala la muhimu, kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema, profesa anaangalia kwamba okay, I'm supervising you but what am I getting on return, right? Kwa hiyo nikawa nimeelezea pale, nikawa nimeandika, nikamtumia tena profesa pia again kwamba CV yangu, nikamtumia na hizo ya nini transcript zangu kwamba za masters, ili ajue kwamba mimi ni legit, sio kama mtu yoyote tu, kwamba nachozungumzia katika mail I have documents to prove on it, si ndio? Kwa hiyo nikawa nimeandika email, nimeformulate ambayo inafanana, lakini katika profesa tofauti tofauti nikawa nime nini customize according to ile background ya profesa ambayo nimeona katika website yake. Kwa hiyo nikawa naona kwamba oh, profesa huyu maybe will be interested na this part of my background. Kwa hiyo part ya my background yangu katika mail yake nikawa nimeiformulate better, au kwa lugha rahisi ni kwamba unaangalia profesa yeye ni kitu gani anafanya kazi, anapendelea nini, alafu unajaribu kuangalia katika CV yako au background yako ni kitu gani ambacho yeye profesa angependa kutoka kwako wewe. Kwa katika email yako, maana yake inabidi sasa ndio iweke msisitizo pale kwamba ukiona huyu profesa maybe anafanya kazi katika ABC na mimi na B, si ndio? Kwa hiyo mimi B yangu mimi naitia msisitizo katika mail yangu kwamba okay, katika B yangu nime this and this and this, ili profesa ataposoma atasema okay, at least we have somewhere to start, or like some like you are interested person kwa huyu profesa, kwa lugha rahisi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba baada ya kutuma hizo mail, of course I had to wait, na kama nilivyosema, mfano kama nipata profesa katika chuo cha Munich na vyuo vingine tofauti tofauti, kuna kama nilivyosema, wengine wakawa wameniambia kwamba bwana, mimi yeah, you are nini offer, your mail is interesting, background yako is very interesting, lakini field yangu ya expertise ni kitu kingine ambacho sitaweza kukusupport wewe 100% kwa lugha rahisi. Unaona? Kwa hiyo in short kwamba kusummarize nilichokiongelea kwamba unapomtafuta profesa, step ya kwanza jaribu tu kufanya Google searching ya general kwamba ni vyuo gani kuna either department au professor ambayo anakuwa interested na topic yako. Hiyo ndio point ya kwanza. Na point ya pili, don't be shy ku contact them na kuwaelezea situation yako, yani kwamba kama ilivyo na vitu gani ambavyo wewe upo interested na background yako.
Sawa sawa, asante. Lakini pia point ya tatu labda niongezee pia kuna rejections.
Ndio.
Natumia neno gumu sana, lakini kwamba kuna hizo soft rejections nyingine kama hizo kwamba ni mtu ameelezea tu ana background ambayo labda itakuwa ni very helpful kwenye project yako, ambalo ni jambo sana kwa sababu imekusaidia wewe, watu wasije wakachukulia personal.
Yeah. Ndio. Kweli. Kwa hapa pia mimi sitaka nakuzungumzia kidogo. Of course nimezungumzia vitu vingi ni positive terms na vitu kama hivyo, lakini katika application process in general, yani rejection ni kama ni sitaki kusema percentage, lakini ni part kubwa ya the whole game tuseme yani. Kwa hiyo kwa maana yake you should not take rejection personal kama alivyosema Omari, na just understand kwamba ukipata rejection yote, the next thing you should do ni to look for another opportunities yani, kwa sababu baada ya kupata ile mail kwamba you are being rejected, you cannot change anything at that moment. The only thing you can do ni kwamba to move on and find something else yani. So instead kwamba kuanza kujifikiria nimekosea wapi na kama hivyo, ni better to move on. Kama unataka kufikiria, ambayo pia ni personal experience yangu, then don't just think for yourself yani. Kama unataka ku nini, spend your time to understand what is going on, personal experience yangu mimi, tafuta mtu ambayo pia yupo katika stage yako au yuko juu yako katika level yako ya maisha. So mfano kama wewe ni uko bachelor na kama unajua someone yuko masters, ndio unaweza kuongea naye ukampa dokumenti zako ukamwelezea kwamba okay, nimefanya application ABC, dokumenti zangu ziko hivi na hivi na hivi, so please can you help me just to check them and understand where I can improve. Kwa hiyo hiyo ni ushauri wangu mimi mkubwa, na ushauri wangu wa pili pia, siku hizi tuna AI ambayo it's very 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 helpful. I cannot explain more about that. Kwa hiyo ushauri wa pili pia, tumia AI katika application process za kila kitu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tu, mfano kama una apply kwa kazi, unaweza ukachukua ile job description uka paste katika ChatGPT au AI system yote unayotumia, ukapaste pia CV yako, alafu ukamuuliza AI ni vitu gani ambavyo hivi job description nahitaji I do have. Kwa kama umekosa maneno mfano, you can already start your motivation letter with the help of AI, because inakusaidia ku pinpoint vitu ambavyo wewe maybe hauvioni au vifikirie mfano. Kwa hiyo yeah, hiyo ni point nyingine ya pili ambayo nilikuwa nataka nizungumzie, ni kwamba kwenye application process look for people either like on the same situation kwamba wana apply for masters or PhD or scholarship whatever, muwe kama una nini, kama una nini social network yako, si ndio? Au pia tafuta mtu ambaye tayari ashapitia process akusaidia kureview documents zako. Na option ya tatu ni kutumia artificial intelligence kupolish document zako zote, haijalishi kama ni work application au PhD au masters au scholarship. I think AI inaweza kusaidia katika hizo application process zote.
Adela, nilikuwa nataka nikuambie hii topic ya AI na ChatGPT na kutumia kwenye application zetu na kila kitu.
Yeah,
Hii nafikiri inapaswa iwe ni content yake yenyewe tu. Nafikiri tupeane hizi mbinu yani, kwa sababu nafikiri
exactly.
Kweli kweli,
yeah.
Yeah.
na sana sana mbinu ya kuzitumia, kwa sababu pia watu tumeanza kuona vitu vinafanana sana, yani havina personal touch, yani ukiona ah, huyu Mr. Chat, ah,
Amekopi huyo, eh?
You can always like sasa hivi unasoma kitu unajua kabisa da huu mwandiko yani ndio ule ule.
mwandiko wa chat.
Sio kwa exactly.
Yeah. Lakini amegusia swala sana hapo kwamba inabidi kama unawezekana kwenye hii process nzima ya application ukiwa na application buddy au application friend ambao mnakuwa mna share documents, na sio tu lazima mtu mmoja, wanaweza kuwa watu wengi, kwa sababu nafikiri watu wengine kosa kubwa ambalo wanalifanya ni hilo kwamba unaandika labda hizo essays then you keep them to yourself, umeona, mpaka siku yani kwamba mtu yani the only reviewer ile essay yako anakuwa ni huyo mtu ambaye anatakiwa kukuinterview.
Yeah. Muhimu. Ndio.
Umeona, sasa pale anaweza kukutana na mambo mengi kwa sababu makosa mengi, labda kuna vitu ambavyo havi make sense.
Kweli.
Nafikiri kuiondoa hiyo nani na kukuweka kwenye safe side ni vizuri, at least kama una rafiki zako kama hivyo au mentors ambao wamekutangulia, wape hizo, ushare hizo application documents zako pia waweze kuzipitia na kukupa feedback hata kabla pia huja apply, pia hata wakati umesha kama ulivyosema Sadam, lakini pia it will help pia kabla huja apply pia ukashare na watu waweze kukusaidia kusoma na kureview na kukupa feedback ili uweze kuziimprove.
Yeah. Kweli kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sawa, hapa tumemaliza.
Hapa tumemaliza, hapa tumemaliza. Kwa hiyo kuna nini, kuna swali ambalo Omari.